Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliyokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Kuelekea siku ya kimataifa ya urafiki, tunakwenda nchini Tanzania kupata maoni ya vijana kuhusu urafiki.
Kwangu mimi binafsi urafiki una mchango wa kunitengenezea fursa. Kupitia marafiki zangu kadha wa kadha nimekuwa nikitengeneza fursa.
Binafsi naona marafiki zangu nilionao ambao tunaonana ana kwa ana, tunajuana tabia zetu, tunasaidiana wakati wa shida na raha. Ninathamini sana urafiki wa ana kwa ana kuliko kule kwenye mitandao.
Na leo katika mashinani tutaangazia usaidizi wa Umoja wa Mataifa kwa wakulima nchini Chad ili kupunguza upotevu wa chakula baada ya mavuno. Ni Jumanne tarehe 29 ya mwezi Julai mwaka 2025 na mwenyeji wako ni mimi Lea Mushi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikimulika siku ya kimataifa ya urafiki itakayoadhimishwa hapo kesho, na tutakwenda nchini Tanzania. Lakini kwanza ni muktasari wa habari ukiwasilishwa kwako na Arnold Kayanda.
Asante Lea. Wakati hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa ukiendelea mkutano wa ngazi ya juu unaojadili wazo la kuunda serikali mbili ili kutatua mgogoro kati ya Palestina na Israel, ripoti iliyowekwa wazi leo ya kipimo jumuishi cha upatikanaji wa chakula IPC imeeleza kwamba vigezo viwili kati ya vitatu vya kuthibitisha njaa vimeshafikiwa GAZA. Navyo ni kupungua sana kwa ulaji wa chakula na utapiamlo mkali, kwani sasa katika eneo la GAZA mtu mmoja kati ya watatu anakosa chakula kwa siku kadhaa mfululizo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa baada ya kuisikia taarifa hii ametoa tamko akisema huu ni mtihani wa ubinadamu wetu wa pamoja, mtihani ambao hatuwezi kumudu kuushindwa. Mkutano wa sita wa spika wa mabunge duniani umeanza leo jijini Geneva, Uswisi, chini ya uongozi wa shirikisho la mabunge duniani IPU. Tukio hili la kila baada ya miaka mitano limewakutanisha spika 102 wa mabunge kutoka nchi 115. Watakuwa wakijadili changamoto kuu za dunia na nafasi ya mabunge katika kuzitatua. Baada ya siku tatu, tamko la pamoja linatarajiwa kutolewa likieleza njia ya kuelekea amani, haki na ustawi wa watu wote. Na mkutano wa kimataifa wa mwaka 2025 kuhusu tabia nchi na afya umeanza leo mjini Brasilia, Brazil. Unawapa nafasi mawaziri wa afya, mazingira na tabia nchi na asasi za kiraia kushirikishana mafanikio yaliyopatikana na kuongeza kasi ya hatua kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na afya. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutakwenda nchini Chad kuangalia jinsi wakulima wanakabiliana na upotevu wa chakula. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022 年新冠疫情。
From the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Na kama nilivyokujuza hapo awali, mada yetu kwa kina hii leo inamulika siku ya kimataifa ya urafiki ambayo ilipitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 2011 kwa msingi kwamba urafiki baina ya watu au baina ya mataifa, baina ya matamaduni, na wote huo unaweza kuhamasisha amani na kujenga madaraja kati ya jamii. Ni kwa mantiki hiyo, kuelekea siku hiyo hapo kesho Julai 30, Sabrina Said wa idhaa hii amezungumza na baadhi ya vijana kutoka nchini Tanzania katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino mkoani Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, kuhusu maana ya urafiki na umuhimu wa siku hiyo katika jamii.
Urafiki ni yale mahusiano ya karibu kati ya mtu au zaidi ya watu wawili, ambayo ni kati ya watu ambao wanaheshimiana, wanaaminiana, wanasaidiana katika maisha yao ya kila siku.
Sasa huo urafiki sasa una nafasi gani kwenye maisha yako?
Urafiki una nafasi fulani kwenye maisha yangu. Kwa mfano, mara nyingi watu wengi katika jamii tunakuwa tunapata misaada ya karibu kutoka kwa marafiki zaidi kuliko ndugu zetu wanaotuzunguka. Kwa hiyo mimi nauona urafiki una nafasi ya msaada mkubwa katika mahusiano yetu ya kirafiki kwenye maisha yetu kwa ujumla.
Na kaka hapo, urafiki una nafasi gani kwenye maisha yako na unaelewa nini maana ya urafiki?
Naitwa Yona Zakaria Mkentu, ni mwanafunzi wa mawasiliano kwa umma. Tunapozungumzia urafiki, kwanza ni yale mahusiano ya karibu baina ya watu ambao wameweza kukubaliana kuwa na ukaribu huo, kwa maana watu hawa mara nyingi huwa sio ndugu wa kuzaliwa tumbo moja. Mara nyingi hukutana katika maeneo yao ya kazi, shule na mazingira mengine ambayo yanatengeneza mahusiano hayo. Ndio kwa maana yangu mimi ninavyoona wanaitwa urafiki. Kwangu mimi binafsi urafiki una mchango wa kunitengenezea fursa. Kupitia marafiki zangu kadha wa kadha nimekuwa nikitengeneza fursa za kimaisha. Kuna kazi nimezipata, nikazifanya, nikaingiza kipato kupitia marafiki. Lakini pia msaada kwenye changamoto.
Kwa majina naitwa Gloria Kapinga, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, mwaka wa tatu, kitivo cha mawasiliano kwa umma. Kwa ninachokielewa, urafiki ni uhusiano ule wa karibu uliopo baina ya watu wawili au zaidi, ambao unajengwa kwa uaminifu pamoja na nini na kuheshimiana. Kwa hiyo, kwa mimi urafiki kwanza, kitu ambacho kimenisaidia zaidi ni kupata ushauri. Kwa sababu huwezi ukawa na rafiki ambaye unaishi naye kila fika wakati wa kukupatia ushauri endapo umepata matatizo au kuna kitu chochote ambacho kimetokea, atashindwa kukusaidia kwenye swala la ushauri. Sio lazima akupatie fedha, hapana. Ila kwenye swala zima la ushauri atakupatia na atakusaidia wewe kubadilisha saikolojia yako na kukusaidia kufanikiwa katika hilo.
Urafiki ni mahusiano ya watu wawili au zaidi ya watu wawili.
Kila mtu ameeleza kwa maana yake na mtazamo wake kwamba nini maana urafiki. Mwingine amesema ni watu wawili ama zaidi kuheshimiana, kusaidiana, na kila mtu urafiki una mchango mkubwa katika maisha yake. Sasa tunarejea hapa kwa dada. Dada, wewe unatumia vigezo gani kuwakaribisha watu kama marafiki?
Mimi binafsi huwa naangalia vigezo vya rafiki ambaye aidha tunaendana tabia na pia rafiki ambaye anamaanisha nini maana ya urafiki.
Mfano
Kuna watu wengi wanapenda kusema wewe ni rafiki yangu, lakini kuna watu wengine anaweza anasema inatoka tu mdomoni sio moyoni. Rafiki anayemaanisha ni yule ambaye yuko tayari kukusaidia pale aidha unapokuwa na changamoto, anaibeba kama ya kwake, anakuwa tayari kusaidia wakati wowote.
Kigezo cha kwanza, awe ni mtu ambaye anajitambua kabisa vizuri. Kujitambua kwa maana ya kwamba awe ni mtu ambaye anaelewa nini ambacho anakifanya.
Kigezo cha kwanza kabisa, lazima upate mtu ambaye mnaendana, iwe kitabia, iwe kifikra, iwe pia kimwenendo.
Kwangu mimi rafiki, ili uwe rafiki yangu basi inabidi cha kwanza uwe na upendo, kwa sababu siwezi kuwa na rafiki ambaye ninapopata tatizo hawezi akanisaidia. Huyo moja kwa moja sio hawezi akawa rafiki yangu.
Kuna vitu vingi ambao hao mi naona ndo marafiki zangu wa dhahabu yani wamenisaidia, ambavyo najua huwezi kuviainisha vyote hapa, lakini na imani wao na mimi tunajua wapi tumesaidiana, wapi tumevushana, hasa hata katika mambo ya kusoma hivi, unakutana na mtu mwingine anakwambia kwani hili iweje?
kweli.
Lakini kuna rafiki mwingine anakuwa committed, anakwambia hapana, tuko hapa kwa ajili ya kufanya hiki, lazima tufikie malengo yetu. Kwa hiyo mimi naona wamenisaidia kufikia malengo yangu.
Marafiki zangu, nitolee mfano mmoja. Mimi kuna kipindi nilikuwa maada, kitu ambacho hata inawezekana kuna watu hawafahamu. Lakini kuna rafiki yangu nilimtafuta, nikamweleza shida yangu, akanisaidia na nikaweza kutimiza hiyo ada nikalipa. Huyo ni rafiki yangu wa dhati sana.
Kwa upande wangu mimi, marafiki zangu wengi ambao huwa nikichaguaga huwa nachagua ambao tunaendana, tuna mwenendo sawa. Kwa sababu ukichagua watu kama hao, kwanza kabisa wanakusaidia kufanikisha jambo lako.
Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kumekuwa na hizi tunaita majukwaa ya kidijitali. Mfano tukisema labda Instagram, si ndio? Facebook, na kule pia kuna marafiki. Yaani unatofautishaje kati ya marafiki wa ana kwa ana ama wale wa mitandao ya hiyo ya kijamii?
Marafiki kwanza ambao naweza kasema tunaonana ana kwa ana, kwanza tunajuana, tunafahamiana vizuri. Tofauti na hawa marafiki wa mtandaoni.
Binafsi, naona marafiki zangu nilionao ambao tunaonana ana kwa ana. Tunajuana tabia zetu, tunasaidiana wakati wa shida na raha. Ninathamini sana urafiki wa ana kwa ana kuliko wa kule kwenye mitandao.
Nafikiria zaidi kwenye swala zima la rafiki wa ana kwa ana, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akasoma vitendo vyako na akajua nini unakipitia kwa wakati huo, na akakusoma tabia zako, fikra zako, kila siku na saikolojia yako ikoje.
Sasa umesikia kuhusu siku ya kimataifa ya urafiki?
Nimesikia.
Unaionaje? Ina umuhimu gani katika jamii yetu ya sasa na kwa nini?
Siku ya kimataifa ya urafiki, kwanza kabisa ina umuhimu kwetu sisi kujua, kwa sababu tunapata mafunzo tofauti tofauti na tunajifunza kutoka kwa watu tofauti tofauti urafiki wao ulivyokuwa. Kwa hiyo inatusaidia sisi kuchagua aina gani ya marafiki ambao tunahitaji.
Ni miongoni mwa siku ambazo ni nzuri sana kwa sababu ni siku ambazo pia zinatukumbusha kwamba tunatakiwa kuishi vipi na marafiki zetu, lakini pia inatukumbusha namna sahihi sasa kuweza kuchagua watu ambao watakuwa ni marafiki zetu.
Kitu kimoja pekee ambacho katika siku hii nakihakikishia na kuendelea kukikumbuka zaidi ni kuendelea kuwapa thamani marafiki zangu.
Shukran sana Sabrina Said kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni mashinani, ambapo wakati mkutano unafanyika nchini Ethiopia kutathmini mbinu za kuhakikisha upatikanaji wa chakula ikiwemo kuepusha upotevu wa chakula baada ya mavuno, tunakupeleka nchini Chad. Kupitia video iliyoandaliwa na Mfuko wa Umoja wa Mataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD, tutamsikia Terab ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa ghala la mazao huko Amlibis nchini Chad, ambaye anatoa ushuhuda wa jinsi kupitia msaada wa IFAD wakulima wamejengewa uwezo na vilevile wamejengewa ghala lenye kuhifadhi mazao vyema ili yasiharibike na ili kupunguza upotevu wa chakula na kudumisha lishe bora wakati wa msimu wa mwambo.
ده مخزن كلف من أبين.
Hapa vyumba vya ghala la wakulima wa kiume na kike linaloweza kuhifadhi kati ya magunia 700 na 800 wakati wa mavuno makubwa. Kuwa na ghala hili katika jamii yetu ni heshima kubwa kwetu, kwani linatuhakikishia usalama mazao yetu. Hii inatupa amani ya kifikra, kwa sababu hapo awali mazao yetu yalikuwa yanahifadhiwa kwenye vihenge vyetu na ikitokea moto tulikuwa hatarini kupoteza kila kitu. Ni faida pia, kwani tunalinda magunia yetu dhidi ya wadudu. Ninyi vijana mlikuja na mkatusaidia, tunawashukuru kwa kazi hii kubwa. Kwa majengo haya na ujuzi wote tuliopata kupitia mradi huu, hata mradi ukimalizika, tutaweza kustahimili wakati wa utapiamlo na baa la njaa.
بتانا الجمعة تخلوه بتانا جلينا في.
Hongera sana kwa wakulima wa Amlibisi nchini Chad na IFAD kwa kuendeleza juhudi za kuhakikisha upatikanaji wa chakula huko mashinani. Basi nami nakunja jamvi, lakini tukutane tena kesho kutwa Alhamisi kwa jarida lingine la video. Lakini kwa upande wa redio, kila siku tuna jarida, hivyo kesho utapata kusikia jarida la habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na mtandao wa X jina ni hilo hilo HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN kwenye Play Store na App Store. Basi kufikia hapa sina la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Lea Mushi na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.